Jana habari.
Safi yeah.
Marahaba, jambo. Sasa samahani, tunauliza ofisi itakuwa ni wapi?
Kwa mtendaji kata ni barabara hii hapa, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ndio ofisi yenyewe.
Ndio. Sisi tumetokea huku juu, tumeelekezwa mitaa ya huku, lakini kidogo huku sisi sio zamani kidogo imekuwa tatizo. Unaweza ukatupeleka?
Wapeleka sawa, twende.
Sawa, twende. Lakini sisi sio mbali kidogo.
Sio mbali.
Mtendaji,
Naam.
ulivyotoka pale kuna kesi nimeletewa.
Ndio.
Kuna vijana watatu wamemvamia mama mmoja hivi akawa anatoka sokoni. Maelezo yao hapa.
Ah, unatoa maelezo kabisa. Ya. Ni vijana gani?
Sijui wanasema mmoja anaitwa Juma, mmoja Beni.
Ya, sasa hapa inabidi tumpigie yule Mgambo Juma, maana huyu ndo taarifa hizi waga na zinanili. Inabidi tumpigie afande Juma kwanza.
Afu anakuaga huko chapu hivi.
Ngoja kwanza basi nitapitia, maana kuna shughuli hapa naimalizia hapa. Mwenyekiti wangu nitaipitia. Ngoja kwanza nisaini kwanza barua hapa, kuna nyumba moja inauzwa hapa. Nikishamaliza hapa tutaliangalia hivi bwana, vijana siku hizi bangi sana.
Sijui kwa nini.
Alafu nilikuwa naomba unisaidie kunibania hizi. Kuna karatasi hapa nilizijaza jana. Nilikuwa nimeshazisaini kabisa za kiwanja cha Bwana Chazi. Angalia hapo Bwana Chazi, zipo karatasi tatu hapo, zibani sehemu moja.
Zile za Bwana Chazi.
Na ungebania hapo zikae zote sehemu moja.
Aya, hamna shida.
Muda unaenda kweli. Uweze amini saa 7 tayari.
Muda unaenda sasa hivi.
Ndo hapa eh.
Ndio hapo.
Ah, karibuni karibuni. Hapo mambo. Karibuni.
Kuna wageni wenu hapa nje.
Jamani, karibuni karibuni.
Habari za saizi?
Kwema?
Kwema mzee.
Karibu karibu. Karibuni.
Asante sana.
Karibu mketi hapa.
Haya mama.
Karibuni sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Gift Harold Johnson, ni afisa afya kutoka wilaya ya Kongwa. Nadhani taarifa yetu unayo, tumekuja kwa ajili ya kuelimisha kuhusu afya, hasa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Nipo na maafisa wenzangu hapa, nao nadhani niko pamoja nao, tunaomba ushirikiano wenu. Ndio.
Ah, sawa sawa. Basi karibuni, ningependa kujitambulisha. Naitwa Asmani Ramadhani Lambo.
Ndio.
Ni afisa mtendaji kata ya Mpwapwa mjini, kitongoji cha Igovu.
Ndio.
Niko na mwenyekiti wangu hapa, naweza kujitambulisha mwenyewe hapa.
Mi kwa majina naitwa Gladys Johnson Mzunguzo, mwenyekiti wa kitongoji cha Igogo. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni, karibuni.
Asante sana.
Karibuni kikubwa. Jamani, tunapenda kuwakaribisha sana kwa sababu hii taarifa tulikuwa nayo muda mrefu na uzuri sasa. Mmekuja wakati mwafaka kwa sababu tutegemea mtakuja jana. Na wanajiji tulikuwa tumeshawapa taarifa kabisa, kwa wanatambua kuwa kuna ugeni. Kwa hiyo nafurahi sana kuwaona. Karibuni sana, karibuni sana Mpwapwa. Ya hapa ndo Igovu, ndo tupo sisi, tumepangiwa kazi.
Kwa hiyo mnajua majukumu yetu ya kazi. Kwa hiyo nashukuru, karibuni sana. Karibuni.
Asante sana. Nadhani muda kidogo umetupa mkono, vipi? Unaweza kutupeleka walipo wananchi? Hivi.
Wako mbali. Unaona ofisi yetu isipo katikati ya kijiji.
Ndio.
Kwa hiyo ni tendo la kuwaita, huwa tunatumia, kuna watu wetu wa kuwaita hapa. Yaani ni tendo la muda mfupi tu, sasa tukawapata hapa na uzuri sababu taarifa alikuwa nayo, ni jambo linakuwa dogo sana, hakuna hata shida.
Sasa basi tunaweza tukaenda.
Sasa mwenyekiti wangu, hebu ungeachana nayo mambo kwanza. Zile karatasi za bwana Chezo ulishazibana?
Hizi hapa nimepata.
Hebu ungeachana nazo kwanza hizi. Tutazimalizia hapa na hizi kesho sasa. Tutazimalizia kesho. Ngoja mtu twende na wao wageni kwenye kwa wananchi.
Hamna shida.
Sasa jamani, tusikie sasa mwenyekiti, utabana hapo. Utanikuta pale uwanjani. Ngoja tutaenda kuwatangazia wananchi pale. Jamani sasa twendeni. Ni hayo mazingira ndo wanakijiji walipo. Kwa tupo katikati.
Kweli kabisa.
Karibuni sana. Karibuni sana Mpwapwa.
Anaona mmelima mboga.
Wale
Tangazo, tangazo. Jamani wananchi, tangazo, tangazo. Kuna kikao cha dharura. Mwenyekiti anahitaji saa 8 kamili Igovu. Tangazo, tangazo. Tangazo, tangazo. Kuna kikao cha dharura Igovu. Tangazo, tangazo. Kuna kikao cha dharura saa 8 kamili Igovu, mwenyekiti anahitaji. Wananchi, tangazo, tangazo. Tangazo, tangazo. Kuna tangazo, tangazo. Kuna kikao cha dharura saa 8 kamili Igovu. Wananchi. Tangazo, tangazo, kuna kikao cha dharura. Wananchi, kuna kikao cha dharura Igovu. Saa 8 kamili mwenyekiti anahitaji. Watoto, tangazo, tangazo, kuna kikao cha dharura Igovu. Wanahitaji wananchi. Tangazo, tangazo, wananchi, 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 tangazo. Tangazo, tangazo, kuna kikao cha dharura. Mwenyekiti anahitaji Igovu. Wananchi. Tangazo, tangazo, mama, tangazo. Kuna kikao cha dharura kinatakiwa Igovu. Saa 8 kamili mwenyewe anahitaji. Uko sawa?